Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tumekuwa kuanzia katika mazungumzo ya jana tukifundishana ile dua aliyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosomwa katika takbira ya tatu, na tunaifafanua kidogo kidogo kwa sababu ya uzito wa maana ya maneno aliyoyatumia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya maneno au katika hii dua. Jana tulizungumzia maneno mawili ya mwanzo katika dua hii, pale mtu anaposimama akamwombea mayit kwa kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mimi msamehe huyu ndugu yetu, warhamhu, na umrehemu yeye. Tukaelezea kidogo kwa ufupi, yani faida za mtu kusamehewa madhambi, kadhalika kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanaovyuoni anasema kwenye kusamehewa madhambi na kurehemewa na Allah ndiyo kumefungamana na kheri kubwa kwa mwanadamu duniani na akhera, kwa sababu madhambi yanamfanya mja achukiwe na Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia duniani hata akhera vile vile. Allah subhanahu anachukia dhambi ya mja, la haula wala quwwata illa billah. Dhambi ya mja hata kama itakuwa ndogo kiasi gani, lakini anaifanya kila siku, kila siku anaifanya. Allah anachukia na huenda akamkasirikia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akikuondoshea madhambi ukawa huna yale madhambi, manake uko karibu na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jana tumetaja faida nyingine, ni mizani yako siku ya kiyama inakuwa nyepesi upande wa madhambi, upande wa mema inakuwa nzito. Leo tunaingia sehemu ya pili, anasema waafihi waafu anhu. Kisha kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Waafihi, ya Rabbi, mpe afya huyu huko aliko. Waafu anhu, na uyakiuke madhambi yake, usiangalie kabisa kabisa. Mambo mawili haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hajapatapo kupewa mja mambo ambayo ni bora kwako yeye kuliko chochote, kuliko mambo mawili haya, al-afwa wal-afia. Kwanza kupewa msamaha na Mwenyezi Mungu, yani kile kitendo cha Allah kuwa anayapuuza madhambi ya mja, yani mja anakera, ana maasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuyangalia yale madhambi. Hebu peleka peleka, yani mpaka yakiangaliwa yakashughulikiwa akakusudiwa kutiwa adabu kwa hili kosa lake, huyu kashakira sana. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake ni afuun. Afu maana yake ni mwenye kuyakiuka yale madhambi ya waja wake, hataki hata kuyangalia. Hiyo ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mpaka ukaona mja anaadhibiwa kwa jambo fulani limezingatiwa, na hiyo ni hali mbaya sana. Basi hajapatapo mtu kupewa zaidi ya afwa wala afia. Na katika hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika dua zake nyingi ni kumwomba Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, na kuomba sana ya Rabb al-afwa wal afia. Na katika pahala ambapo wewe Ukikutana na pahala pa kuomba dua, kithirisha sana maneno haya. Ukimaliza kuswali salatul fajr, sema kwa wingi maneno haya: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Mimi nakuomba kwanza uyakiuke madhambi yangu, usiyatizame ya Rabb. Mimi ni mja dhaifu, nakosea sana mimi, naweza nikatubia leo, leo nimetubia, kesho nikarudia tena kwenye dhambi ile ile. Hii ni hali ya mwanadamu. Anaweza asikusudie yeye, kiukweli alidhamiria kwa moyo wake kuiacha hii dhambi, akatubia, akalia, lakini kwa sababu sheitan yuko na ana nguvu na vishawishi viko vingi sana, na mioyo ya wanadamu ni dhaifu, alqulubu dhaifa walfitan khatafa, basi mwanadamu akarudia tena lile kosa, na analifanya hali ya kuwa anajua, ya salala, jana mimi nilitubia hii dhambi, leo mbona anafanya tena? Anajilaumu, anataka kuacha, lakini anafanya. Akiondoka pale anajuta, analia, anakwenda kutubia. Si kwamba anafanya mzaha, yuko serious na kule kutubia kwake. Nafsi inajilaumu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kuiapia nafsi hii kwamba anaipenda na anaizingatia sana. Nafsi ambayo inapambana yenyewe, inapeleka na inaamrisha kwenye machafu, inaamrisha kwenye maovu, inasukuma kwenye maasi, na yule mja anapambana nayo. Ndiyo ukasikia la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama. Allah anasema naapa kuiapia siku ya kiyama kuwa ni siku kubwa, ni siku nzito inakuja na watu wajiandae nayo. Kisha naapa kuiapia nafsi yenye kujilaumu. Hii nafsi hii inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inatenda madhambi, lakini kwa udhaifu wake inatubia, kwa udhaifu wake inarejea tena. Sasa unamuomba Allah kwa unyenyekevu, ya Rab, usiuzingatie udhaifu wangu. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Hapa pahala, na ninakuomba vile vile unipe afya nzuri. Kwenye afya ndiyo kwenye kila aina ya mafanikio, kwenye afya ndiyo kwenye kila aina ya starehe. Pasipokuwa na afya, hata mtu awe anamiliki kitu gani katika dunia hii, wallahi hawezi kuona ladha ya chakula chake. Mwingine hawezi kuona ladha ya tendo la ndoa baina yake na ahli yake kwa sababu ya ubovu wa afya. Afya. Mwingine hawezi kutembea hapa mpaka pale, anapumua tu, afya hana. Mwingine kusimama hawezi, mwingine kadhaa, mwingine kadhaa. Lakini waweza mkuta mtu Allah amemkadiria riziki yake ndogo sana, lakini kwa sababu ya afya aliyonayo anaweza kuyafanya mambo mengi makubwa. Anakula kila aina ya chakula. Wallahi hakuna neema katika neema alizowapa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala inayofanana na neema ya afya. Yani kuwa wewe kuwa uko mzima, huna maradhi. Allah anasema, Mtume anasema, ni'matani maghbunun kathirun fihima minan nas, kuna neema mbili hizi wamenyimwa watu wengi, wengi wamenyimwa, as-siha wal faragh. Neema ya kwanza ni afya, wamenyimwa wengi, na neema ya pili ni al-faragh, kupata wasaa, faragha, muda mzuri wa kuabudu. Wengi hawana hiyo. Na ukimkuta mtu ana afya, basi utamkuta ile afya yake ndo inampeleka mbio duniani, inamnyima faragha ya kumwabudu Allah. Na ukimkuta wakati mwingine mtu ana faragha, ana muda mwingi wa kumwabudia Allah, mgonjwa, yuko juu ya kitanda masaa 24, hana pirika za kufanya, lakini mgonjwa, kazi yake kulia tu, hawezi kusimama kuswali swala za usiku, hawezi kufunga funga za sunna, chakula chake kinakuwa cha tabu, alimradi kila aina ya balaa ako nalo yeye.
Ni watu wachache sana Allah subhanahu wa ta'ala anawatunuku, wakati huo huo afya wako nayo vizuri, wakati huo huo muda wa kuabudu wanao kwa utulivu kabisa. Hii ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema hiyo. Idhan masala ya afya, masala ya afya. Ndio maana mmoja katika aimma anasema alqanaatu fahfadhha ihfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahat albadani. Kuwa na tabia ya kukinai katika moyo wako, tena uihifadhi vizuri sana, usitumbulie macho vitu vya watu. Kinai kwa alichokupa Allah. Takun malikan, wewe ndo utakuwa mfalme. Watu wanapambana huku kunyakua vadhulma, wanatukanana, wanavunjiana heshima, kila mmoja anataka kupata yeye pale. Wewe huna habari ya saa, ushapata chako kichache alichokupa Allah kwa mujibu wa harakati zako na pirika zako. Ushasema alhamdulillah kitambo, wallahi utakuwa mfalme. Hugombani na watu, hulali na dukuduku la nafsi, hulali. Lau lam takun laka illa rahat albadani, hata kama huna unachokimiliki isipokuwa ni afya na raha ya mwili wako, wewe miliki hicho tu, wallahi kinai, utakuwa wewe ni sawa sawa na mfalme. Wengine huko ukienda kutembelea mahospitalini ndio utaona maajabu hali za watu zilivyo. Juzi nilikuwa naangalia video moja, bwana mmoja tajiri sana, tajiri sana, tajiri sana, anaelezea, amewakusanya watu hivi, anawaelezea akiwa analia sana. Si mkubwa, ni age yake kama inafika ni miaka 45 mpaka 50 hapa, si mkubwa, lakini ni mtu mwenye pesa nyingi sana katika nchi za Kiarabu. Sasa amepata maradhi ya kuparalyze, ameparalyze kuanzia kiunoni kuja chini, yani hakufanyi kazi kote. Subhanallah, atamka maneno ukiyasikia lazima nywele zikusimame. Anawaambia waliomzunguka, wallahi natamani nitoe pesa zangu zote ili hii hali iondoke, nirudi kama nilivyokuwa mwanzo, kisha niwe maskini hahe hohe, lakini nazunguka kutafuta riziki nikiwa mzima kwa miguu natembea. Sasa hivi siwezi kutembea kwa miguu, siwezi kutumia miguu yangu kutembea hatua kwenda msikitini. Zile hatua ambazo Mtume amesema ukiinua hatua moja tu unafutiwa madhambi na kuinuliwa daraja. Hatua ya pili, mimi sina tena. Kisha awambia, kwa pesa zangu nilikuwa nikitumia miguu yangu na neema aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda katika madhambi. Nishafanya madhambi chungu mzima, nishalala na wanawake chungu mzima kwa pesa zangu nilizo nazo. Leo hii siwezi kulala hata na mke wangu wa halali, na pesa zake alizo nazo hawezi kulala hata na mke wake wa halali. Afya ni kitu muhimu sana. Sasa anawaambia leo Mwenyezi Mungu Subhana amenipa mtihani huu, alhamdulillah, chini hakufanyi kazi, juu kunafanya kazi, moyo wangu mzima, akili yangu mzima, ulimi wangu mzima. Kwa hivyo na uwezo wa kuomba toba kwa makosa yangu niliyoyafanya huko nyuma, na uwezo wa kusoma Qur'an, bado mzima wa akili. Sasa anawaambia, ingelikuwaje Allah angenipa maradhi ya akili ikawa siwezi kukumbuka tena kwamba nyuma nilimaasi, siwezi kutubia tena. Kwa sababu mtu akipatwa na wazimu, pale anapopatwa na wazimu ndiyo kalamu yake inastopishwa ya kuandikiwa madhambi, haandikiwi tena kuanzia pale mpaka akili yake irudi. Kwa hivyo kinachohesabiwa ni kutoka pale kwenye wazimu kurudi nyuma. Sasa ikiwa kinachohesabiwa ni kibovu kichafu, huku mbele hahesabiwi tena, wala hawezi tena kuomba msamaha na toba yake. Anasema ingelikuwaje Allah kanipa mtihani huu, nashukuru sana.
Ningelipewa mtihani wa wazimu au Allah akanipa uzito wa ulimi, siwezi hata kusoma Qur'ani. Maanake sasa hivi siwezi kwenda popote hapa, nipo labda nikamatwa kwa wheelchair huku na kule, lakini Qur'ani naweza kusoma, kufanya dhikri naweza mimi nina akili yangu timamu. Je, ingelikuwa maradhi niliyopewa ulimi hata hauwezi kusoma Qur'ani, akili haiko, ningelifanya nini mimi? Anawaambia sasa wale waliomzunguka, zitumieni neema alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala kabla Allah hajazichukua. Tumia macho vizuri kabla Allah hajayachukua. Anaweza Allah kuyachukua hali ya kuwa bado uko duniani. Uliyatumiaje kabla ya kuchukuliwa? Tumia vizuri sana, tumia vizuri sana. Afya ni kitu muhimu sana. Utakuja kutamani kuyafanya mambo wakati wa maradhi ambayo hutoweza kuyafanya, lakini kwenye wakati wa afya ulikuwa unaweza kuyafanya. Patiliza vizuri sana. Kwa hivyo hii dua ya kumwombea maiti afya, afya maiti vipi yani? Kwa sababu akipewa afya kule aliko, chini ya kaburi, pahala penye madhila kwenye maisha yale, ikithibiti Allah akimtunuku afya, maana yake kaepushwa na adhabu moja kwa moja huyo mtu. Haiwezekani apewe afya njema nzuri, awe ananeemeka kwa afya hiyo alafu awe katika adhabu, haiwezekani. Maana yake ukimwombea afya azidi kunawiri kwenye mazingira aliyonayo, maana yake umemwombea, umemkusanyia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio makusudio haya, Allahumma yani ighfir lahu warhamhu, msamehe na umrehemu, waafihi waafu anhu, na umpe afya, mjalie mazuri huko aliko, waafu anhu, kisha yakiuke madhambi yake wala usiyatazame. Hichi ni kipengele cha pili katika hii dua ya kumwombea maiti, na aliokuwa hajui ajitahidi ahifadhi. Tunaenda nayo taratibu hivi ili haya matamko yawe ni mepesi kuhifadhika. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Wewe kama hujui kinachoendelea shika hapo hapo, hayo maneno tosha hayo. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Kisha rudia tena hivyo hivyo, rudia tena hivyo hivyo mpaka takbira ya nne ije, watu wamalize swala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.